Ukifuatilia sana maeneo ya starehe ambayo yamesajiliwa vizuri kisheria na ambao wanajua majukumu yao, unapotaka kwenda kwenye maeneo ya starehe huwa kuna upekuzi, huwa kuna ukaguzi. Maeneo ambayo yako rasmi vizuri unakuta yana metal detector, wanataka watambue una kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni hatari katika eneo lile. Si silaha tu kwa maana ya bunduki, lakini hata kisu au kitu kingine ambacho kinaonekana ni hatari ambacho kinaweza kikafanya tukio ambalo linakuwa ni la kihalifu. Unakuta maeneo yale ukiwa na silaha basi unaisarenda pale, inabaki, na ukimaliza shughuli zako basi unaipitia. Hiyo ni mifumo ya kawaida, kwa sababu watu wanatambua kwamba kwa mfano mtu akishapata akinywa pombe, wakati mwingine akili yake inaweza ikawa sio kama wakati alivyoingia eneo lile. Kwa hiyo mifumo ile ya kuwapekua watu wanaenda kwenye maeneo ya starehe ni mifumo ambayo ipo kisheria na inasaidia kupunguza matukio kama haya. Lakini sheria inamtaka mtu aliyepewa silaha mpaka pale inapodhihirika vinginevyo awe nayo wakati wote, kwa sababu wakati mwingine kuiacha nyumbani pia ni tatizo, au kuiacha kwenye gari pia ni tatizo kwa mujibu wa sheria. Ndio maana sisi watu tunatoa wito, sio ufahari kama huna sifa za kutaka kumiliki silaha kuiomba silaha. Narudia, sio ufahari kama huna sifa za wewe kukulazimisha za kiusalama kutaka kumiliki silaha, kuomba kuimiliki silaha, kwa sababu silaha itakutesa kwenye kanuni zake, kwenye sheria zake, na ukizikiuka, hata kama ukuua, unaweza ukajikuta unafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kukiuka masharti ya kisheria ya wewe kukaa na silaha. Muhtasari ya kamati za ulinzi na usalama za kata, mitaa, wilaya, mkoa na baadaye taifa. Muhtasari ile inasaidia kuonyesha wewe ni mtu wa namna gani, unastahili kupewa au hustahili kupewa. Na kama unastahili kupewa, basi rekodi zinaonyesha kuanzia mtaani wewe kama unastahili kupewa. Kama hupewi, basi zinaonyesha hupewi. Lakini tatu, ikitokea wewe umemilikishwa silaha, na kama binadamu kwamba huwa sio, haiko static, binadamu anabadilika. Unaweza kummilikisha akiwa na tabia njema, lakini baada ya miezi 2 tabia yake ikabadilika. Sheria ile ile inarudi kwenye mistari ile ile kwamba ukipoteza hata sifa moja ya kumiliki silaha, ukipatikana ushahidi, basi ushahidi ule unatumika katika kukufanya wewe uondolewe sifa za kumiliki silaha, ikiwa ni pamoja na kurudisha leseni na silaha ile kurudishwa kwenye mamlaka inayohusika. Nini kinafanyika sasa kama unakiuka zile taratibu? Kwa mfano, umepewa silaha lakini wewe unaanza kuwa mlevi kupindukia, au unaanza kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ile iliyokupa mamlaka ya kuwa na silaha, basi au ukitishia watu au ukifanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ile, ikithibitika mahakamani, basi wewe unaweza ukapatikana na hatia ya kufungwa jela miezi 12 au kutozwa faini ya shilingi milioni 1 au kupatiwa vyote viwili kwa pamoja, kama itathibitika mahakamani kwamba umefanya vitendo vya misconduct kulingana na sheria ile ambayo imekupa mamlaka ya wewe kupewa silaha. Kwa hiyo unakuta hii sheria ina control sehemu zote. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali kwa watu ambao wamepewa silaha kihalali, lakini kwa wakati ule wanaonekana walikuwa na sifa, lakini baadaye sifa hizo zikawa zinaporomoka, zinaondoka. Ni kutoa taarifa kwenye mamlaka za kisheria ili waweze kunyang'anywa hizo silaha kwa kutumia sheria zile zile.